Mikataba mingi wafanyakazi walionayo hasa kwenye makampuni ya migodi na viwanda ni mikataba ya siku, analipwa kwa siku. Kwa hiyo siku asipokwenda kazini maana yake halipwi, na kama halipwi basi anajitahidi hata kama amechoka, hata kama siku hiyo hawezi kwenda kazini, lazima aende ili aweze kulipwa. Kwa hiyo anafanya kazi ili aweze kulipwa, kwa sababu mkataba wake ni wa siku au ni kwa wiki, kwa hiyo lazima aende. Kwa hiyo wengi tuliwahoji wanasema kwa kweli tunachoka sana, lakini tutafanyaje? Hali ya maisha ndio iko hivyo. Kwa hiyo inapaswa kama ni mkataba wa mwezi uwe mkataba wa mwezi wa kudumu, ili mtu awe na ile nafasi ya kupumzika, masaa ya kupumzika, kwa sababu sheria ya kazi inasema muda wa kufanya kazi ni masaa 8, masaa 8 tu kwa siku na masaa 40 kwa wiki. Kitu kingine ambacho tumegundua ni masuala ya haki za wafanyakazi kuwa na matawi eneo la kazi, matawi ya vyama vya wafanyakazi. Kwa hiyo makampuni mengi ambayo tumekwenda hawana matawi haya, na yaliyopo pia hayana nguvu inayotakiwa. Unakuta yanakuwa hayawatetei kwa nguvu sana wafanyakazi wao, japo inaendelea kuwa bora zaidi ukilinganisha na mwaka jana. Mwaka jana kwa asilimia mwaka huu matawi yameongezeka, na ilikuwa ni pendekezo letu mwaka jana kwamba waajiri waruhusu haya matawi makazini. Kwa hiyo ukiangalia ripoti yetu yameongezeka kwa asilimia kulinganisha na mwaka jana. Kitu kingine, watu tuliowahoji, asilimia 43 ya wafanyakazi tuliowahoji wanasema hawajui haki zao, kwa sababu tulikuwa tunawauliza ni ulifanya nini ulipovunjiwa haki yako? Asilimia 29 walisema niliripoti kwa bosi. Lakini asilimia 43 wao walisema mimi sikuripoti mahali popote. Kwa hiyo kutokuripoti maana yake hajui utaratibu, hajui anaanzia wapi kuripoti pale anapokuwa amevunjiwa haki yake. Kwa hiyo bado kuna haja ya kutoa elimu kubwa sana kwa wafanyakazi kuweza kujua haki zao.